Ladies and gentlemen, allow me to reiterate that the nature of police work is not only dangerous. We are aware it is dangerous, na hatuna woga, nimesema hatutishwi. Hao wakora wako kule nje, tunawaeleza hatutishwi. Na ndio sababu tunauliza maofisa wetu, hiyo bunduki umepewa, tutaki kusikia umeumizwa, umekatwa na mkora na uko na bunduki. Count on the Inspector General will stand with you. We have a committed CS who has very strong legal background. Msitishwe na busy bodies. Kuna busy bodies kadhaa, ni kusema shika polisi, shika polisi. Leo tunalia hapa, siwaoni wako wapi? Ni kule nje tu kusema shika fulani, shika fulani, shika polisi huyu. Bwana CS, every day you keep encouraging me. The other day they said I arrest 12 police officers. Tuliwashika. Tukaambiwa tushike wengine, sijui walifanya nini Mombasa Road. Officers ambao walikuwa kwa hatari wanatupiwa mishale. Sasa jameni, officer ako kazi yake ya kusindikisha pesa za benki kuu. Amepata barabara imefungwa, ameanza kutupiwa mishale, ako na bunduki. Jameni, kwani hiyo bunduki ni kalamu aanze kuandika nayo? Tumefunza maofisa wetu njia ya kutumia bunduki. Ofisa hatakubali kuuawa kwa mshale na ako na bunduki, atatumia hiyo bunduki. So the CS is with you, fellow officers. Yule officer anatumia bunduki yake kulinda yeye, kujilinda, kulinda mali ya nchi hii, kulinda mwananchi. Tuko na wewe. And we shall not be intimidated. We have a mandate to protect life and property. I repeat, we shall not be cowards. We shall not be intimidated. We are going to discharge our mandate as stipulated in the constitution of this country.